Mwanamume huyu ni miongoni mwa manusura wa mkasa huu wa maporomoko ya ardhi uliotokea katika mtaa wa mabanda wa Mathare 4 mapema hii leo na kusababisha maafa ya watu 6 huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Hali iliyosababisha taharuki kutanda katika mtaa huu.
Na ilikuwa around saa 11 asubuhi ndio hizo rocks za pande ya juu zimevunjika zikaangukia manyumba karibu na Kenya Power, ni landslide.
Wakazi kwa ushirikiano na maafisa wa polisi, vijana wa shirika la huduma za vijana nchini NYS, shirika la Msalaba Mwekundu hawakuwa na budi ila kujaribu kuwanusuru wale waliokuwa chini ya vifusi hivi.
Kuna vijana wawili bado wamebaki hapa ndani. Tumeshatoa vijana wawili, wawili wamebaki hapa ndani.
Tuko na hakika tuweza kuwa na watu wengine ambaye wamelaliwa pale, na ndio unaona tunafanya juhudi zote kuhakikisha ya kwamba tumeokoa wao.
Na kufuatia mkasa huu, dakika chache baadaye wakazi hawa walionusurika wakajikuta katika mazingira haya mapya, wakisubiri hisani ya matabibu kuwaauni.
Hata kwangu ni ndoto by the way, na ilikuwa asubuhi kitu kama 5, hata bado tulikuwa tunalala. Wakati harakati ya kulala tukasikia tu kitu imetoka kama upepo, yani ikipiga mabati, kwa maana ni kijiji, ikipiga tu karakara. Sasa hii baada ya karakara tukasikia tu vop.
Maporomoko haya yanayosemekana kufunika zaidi ya nyumba 8 ni hali ambayo kwa njia moja au nyingine imeonekana kuiamsha serikali na pia baraza la jiji la Nairobi.
Sasa hivi tutakuwa na baraza maalum ya serikali ya kushughulika na dharura.
We are soon going to embark on upgrading of slums with habitat under the Kenya Municipal Program. We shall also soon start a program of urban renewal.
Kwa Justus Odor, lake kubwa sasa ni kumshukuru Maulana kwa kuwa hai, hasa baada ya kuponea chupuchupu, ikizingatiwa kwamba baadhi ya majirani zake sasa hawapo tena duniani. KTN inasema makiwa kwa wale wote waliopoteza jamaa zao na kuwatakia shufaa na afueni ya haraka waathiriwa wote. Maitamasha, KTN leo katika hospitali kuu ya Kenyatta, Nairobi.